Sawa sawa bwana. Kwa hiyo tiketi hapa zipo. Hatutaki kwenye mechi hii mwananchi upate tabu kutafuta tiketi. Jambo la pili, kwa yoyote ambaye anataka kuwa mwanachama wa Yanga, kadi ya wanachama wa Yanga inapatikana hapa hapa. Haya mambo sasa hivi tumeyarahisisha na tumewaletea burudani hii na huduma hizi mpaka mtaani kwako. Alafu jambo la pili sasa ndio hili la amsha amsha ambalo bado tunaendelea na burudani. Sasa kabla tujaendelea, sijamuita msanii mwingine, msanii ambaye amefanya kazi kubwa sana tangu ambapo tulipoanzisha wiki za mwananchi, amekuwa bega bega, bega na bega kwa sisi kwenye eneo moja tu la kutengeneza nyimbo mbalimbali za Yanga. Lakini kabla ya kumuita huyo msanii, nimuite my brother Dakota de la Vida, mhamasishaji wetu ambaye amekuwa na sisi kwa muda mrefu pia katika wiki ya mwananchi zote tulizozifanya, huyu ndo alikuwa mhamasishaji wetu. Kwa naomba nimpe na yeye dakika zake chache ili aweze kutupa machache aliyotuandalia, alafu sasa tuendelee na burudani. Wakati huo Jimmy Manzaka, mtu ya watu, toujours, ujiandae ndugu yangu. Karibu kakangu Dakota.
ikmziki.com.
Mwanangu njoo, mabingwa na kuita leo, njoo utuone watoto wa Jangwani, sisi ni Yanga.
Pacheco Midundo.
Wananchi
Wananchi!
Wote
Wananchi!
wote.
Bwana, asante sana mwenezi, ndugu yangu mwenyewe kabisa Kindoki. Kubwa tulilotuleta hapa sisi kuweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kitu cha kwanza ni kufanya hamasa kuelekea mchezo wetu ambao utakutana na Morabu pale Belouizdad. Labda tu niwahakikishie kwamba kwa staili yoyote, kwa mtindo wote ule, ni lazima afanyaje? Lazima azikwe. Yaani unaweza ukafa, narudia tena, unaweza ukawa umekufa alafu bado ukawa uko kwenye mafriji. Yaani unazikwa kabisa, unapotea ili uweze uendelee na shughuli zinginezo. Na pia kwa ajili tu ya kuweza kukumbushana kwa wale ambao hawajakuwa wanachama hai wa Young Africans, na kama pia ni mwanachama halafu hujalipia tena kadi yako, basi tafadhali, huu ndio wakati wa wewe kuonyesha namna gani ambavyo unashiriki katika timu yako, kwa sababu faida kuu ambayo inapatikana kwa wewe kujiunga wanachama na Yanga ni ile ada yako inaenda kutengeneza timu yako unaishabikia. Sio tu tunakaa vibarazani tunapiga stori sana, tunatukana wachezaji, alafu mwisho wa siku unakuwa hauna msaada wote katika timu, uwanjani hauji, wewe sio mwanachama, lakini kujifanya unaizungumzia Yanga ndio wa kwanza. Kabla ya yote nimpe pole sana dada yangu Jessica Manji. Tukio la jana nililiona na ulinifurahisha. Kuna wanachama wengine wananchi walikuwa wanatukana wachezaji, lakini dada yangu akasimama kidete pale kupambana nao, akasema hata kama unataka kukosoa sio kutukana mchezaji, ama sio kweli? Kwa hiyo wale wachezaji ni lazima tuwapende, tuwasapoti. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama hujapata tiketi ya kwenda uwanjani, tiketi hapa hapa zinauzwa, tiketi hapa hapa zinauzwa, na kama hujakuwa mwanachama basi haraka iwezekanavyo 29,000 unakuwa mwanachama hai wa Young Africans. Hapo unakuwa yani unatimia, ama sio? Tuendelee na vinavyoendelea hapa. Sisi ndio wananchi. Mimi nishatamka wazi, yani naipenda Yanga kuliko mwanamke. Hiyo si yani mimi mwanamke ukinizingua wewe nenda, lakini Yanga ikiniendea hovyo napata maumivu nusu ya kutaka kujitoa roho. Utakuja kujisikia eti nimekonda ama sijui nataka kujiua kwa sababu ya dem. Hapana, Yanga kwa kweli naipenda sana. Wanawake wameshtuka, eh. Ni ukweli, ukweli. Yanga haikudanganyi bwana. Yanga uko peke yako, unaipenda unaipenda, lakini mtoto mzuri mtakuwa 7, 8, 9 uko mwanangu. Sasa sikilizeni wauni, pendeni Yanga kuliko mademu, pendeni Yanga kuliko, pendeni Yanga kuliko usipendele vipi?
Na sisi tuna.